Kama nilivyowaonyesha kutembea juu ya maji, imani yako ndio inawezeka kufanya wewe ukatembea juu ya maji.
Bwana, nimeona Bwana. Naomba unisaidie na mimi niweze kutembea kwenye maji kutoka hapa hadi Kisense Bwana.
Hakika nakwambia, imani yako ndio itakufanya uweze kufika kule unakotaka kufika.
Naomba sana Bwana.
Basi kwa kuwa na imani waweza kwenda. Kwa nini wakuwa na imani kisoda wamjaribu masihi wako? Kwa nini wawa na imani ndogo na wakati waambiwa kwamba imani ndio itakayokuponya? Na umeambiwa usijaribu, usije ukajaribiwa, maana waliojaribu wakakuta wamejijaribu wenyewe. Aminini na waambieni, msijaribu kujaribu imani, maana endapo mtakapojaribiwa yatakayotokea sio yaliyomkuta huyu. Nyinyi atawakuta makubwa. Yawapasa muwe makini, inatakiwa muwe na imani iliyosimama, maana mkiwa na imani ya wizi mtajikuta wote mnachoma moto na mimi nitakosa wa kunifata. Aminini na waambieni, mwenye jino moja ampatie na mwenzake, maana wengine wanahangaika hospitali wakitaka kutolewa meno na wakati hawaumwi.
Yeah, Masihi, mimi nitakuwa wa bahati kweli. Naomba hilo liwe la kwanza kwangu Masihi.
Masihi, watu wengi waga wananiuliza, wanasema kwamba imani inanunuliwa. Manake mtu akiwa ana imani, akienda hata kanisani, wakimwombea aponi.